Kwa jina naitwa Elizabeth Thomas Msabi, ni Mtanzania anayeishi London na pia ni mwana CCM. Lengo kuu ambalo limetufikisha hapa au lilofanya tukapanga safari yetu ya kuja huku ni kusapoti serikali yetu na hasa chama chetu cha Mapinduzi, chama cha CCM. Tunaunga na tunakubali kwamba kazi na utu, Mama Samia anafanya kazi nzuri sana na tunatambua umuhimu wake, tunamthamini sana, ni mama yetu, na lengo kuu ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuja kusapoti na kusema mama, kazi iendelee, tuko nyuma yako na tunakusapoti. Tunaunga timu yake yote, tunasema kwamba safu imekamilika, Dr. Nchimbi na wote ambao watakuwa wanaongozana naye. Lengo kuu ni kwa ajili ya kusapoti na kusema kwamba miaka mingine mitano ijayo mama tumpe na tusimame kumsaidia mama, na ni wito kwa Watanzania wote kwamba tuendelee kumsapoti na kumsaidia mama, anafanya kazi nzuri. Na pia tunahimiza diaspora wengine kutoka nchi zingine wasisite kumtetea mama na kumsaidia mama. Tanzania ni yetu, tuungane na mama kuilinda nchi yetu na kuisapoti. Asante sana.
Na mmekuja wangapi?
Tumeongozana ni timu ya watu 10 kwa ajili ya kuwakilisha, tunawakilisha umoja wetu wa Watanzania CCM walioko London, UK. Tumeongozana, tutakuwa ni watu 10 official ambao tutahudhuria mkutano mkuu tarehe 29 na tarehe 30.
Na salamu za huko ambao wengine wamebaki ambao ni wana CCM wako nchini Uingereza wanasemaje?
Wenzetu ambao wako nchini Uingereza wanamshukuru sana Mama Samia kwa sera mpya ambayo imekuwa introduced kwa ajili ya diaspora. Hatuwezi kuongea kwa undani zaidi hapa, lakini tunasema kwamba tunashukuru sana kwa upendeleo tuliopewa na tunamuunga mkono, na diaspora waliobaki London japokuwa hawakuweza kuhudhuria, lakini wako pamoja na mama, ajue kwamba tuko nyuma yake na tunampongeza. We are so proud of her, she's doing fine, anafanya vizuri na tutaendelea kumsupport.
Mimi naitwa Haruna Mbeyu, ni kada wa Chama cha Mapinduzi kutoka CCM UK, I mean CCM London. Tumekuja katika mkutano mkuu maalum kwa ajili ya kumpitisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mkutano utafanyika tarehe 27, tarehe 29 na 30 mjini Dodoma.
Na mna kitu gani cha kuzungumza labda, au kuna ujumbe wote muhimu mmetoka nao nchini London kuja kuleta ndani ya huu mkutano mkuu?
Ujumbe mkubwa mitano zaidi kwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoifanya. Ukitizama katika maeneo mengi sana, sekta nyingi, elimu, afya, mpaka michezo, timu ya Simba imekwenda fainali. Kuna mambo mengi yamefanyika ndani ya miaka minne. Kwa kweli amefanya miujiza kwa kufanya ndani ya miaka minne mabadiliko aliyofanya. Ukitizama kila sekta ameitendea haki mama. Kwa hiyo hatuna budi ya sisi kumsapoti. Sisi kama wana diaspora tunayaona haya na tunaona nchi za watu wengine ambao wanapata tabu kwao, wanaokosa kuwa na amani, wanakosa kuwa uongozi mzuri katika nchi zao. Kwa hiyo tukilinganisha nchi zingine na kwetu, tunaona kwetu tumepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu hiyo tuna sababu ya kuja kumuunga mkono mama.
Kitu ambacho mmekifanya ni kitu cha tofauti. Mmefunga safari ya masafa marefu mpaka kurudi nyumbani kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mkuu. Ni kitendo cha uzalendo. Natamani mzungumze na madiaspora ambao wako nchi nyingine kwa ajili ya kuona umuhimu wa kurudi nyumbani na kushirikiana kwenye vitu kama hivi.
Sawa kabisa. Nadhani ujumbe huu ni wa diaspora. Ukiangalia CCM tuna tawi la wako Marekani wapo, India wapo, nchi kadhaa wapo, South Africa wapo. Hili ni kundi la kutoka Uingereza, lakini makundi mengine yapo. Wanafahamu umuhimu wa Chama chetu cha Mapinduzi, wanafahamu umuhimu wa amani ya nchi yetu. Hata kama sisi tuko nje, lakini kuna wazazi wetu, kuna ndugu zetu wako hapa nyumbani ambao wanahitaji amani. Amani hiyo itapatikana vipi? Kupitia serikali madhubuti ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukitizama ilani ya Chama cha Mapinduzi ina mambo mazuri sana. Tuna kila sababu ya sisi wana diaspora kushiriki katika mchakato wa kufanya maendeleo katika nchi yetu.